Naitwa Mihai Wilmore, ni Vice President wa Strategy AirPay Tanzania. Nadhani kikao kimeenda vizuri sana. Kuna ushauri mwingi ambao waziri amepokea, lakini kwa maono yangu mimi, kwa sababu mimi niko upande wa teknolojia, naona kwamba bado tunaongelea biashara ambazo ziko kwenye karne ya kwanza, ya pili na ya tatu, yani first and second and third industrial revolution, ambazo ni ziko upande wa kuchakata, kulima na vitu kama hivyo. Ushauri wangu kwa Waziri Jafo ni kwamba tuanze kuangalia pia karne ya tano na ya nne, which is fourth and fifth industrial revolution, ambapo biashara zetu hazihitaji ardhi, hazihitaji ofisi, hazihitaji viwanda kama tunavyovijua sasa hivi. Kama hivi sasa hivi wewe kama mwandishi wa habari, kiwanda chako ni kamera yako, inalisha familia, inaongeza ajira, si ndio? Sasa upande wa kidijitali, viwanda vya kidijitali vina umuhimu wake na inabidi vipewe upaumbele, kwa sababu Tanzania ya mwaka 2000, tuseme 2100, 2200, nani anaangalia hilo? Kwa hivyo ni muhimu sana serikali ya Tanzania pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara iangalie jinsi gani itatoa huduma kwa biashara mpya ambazo bado sasa hivi sera zake hazijatengenezwa na hazijaangaliwa. Sawa, tuna Startup Foundation na vitu kama hivyo, lakini hapo unaangalia vijana. Je, mtu mzima kama mimi ambaye sasa hivi nina miaka zaidi ya 30 kwenye sekta ya teknolojia, navyotaka kufanya biashara zangu za kiteknolojia, naangaliwa vipi? Kwa sababu mimi sio startup, mimi sio first time founder, nimeshapitia biashara zaidi ya 5, si ndio? Kwa hivyo siwezi nikajiweka kwamba ni SME au MSME, si ndio? Kwa hivyo hii sekta hii ya biashara, yani tuseme segment hii ya biashara, kipengele hichi cha biashara ambacho kiko tofauti sana na biashara zile za kizamani, zinakuwa treated vipi na sera zake zitakuwaje? Nadhani sasa hivi unakuta kwamba tukienda Wizara ya ICT ambapo yuko Mheshimiwa Nape, tuko huko, upande wa BOT tupo huko kidogo, kwa hivyo tuko fedha, tuko huko. Sasa sisi tunakaa wapi exactly kwenye maboresho? Kwa sababu mimi sana sana naangalia upande wa teknolojia. Maboresho ni kwamba lazima taasisi mbalimbali au regulators mbalimbali waweze kuongea pamoja. Kwa mfano, labda tungekuwa tuna one stop center ya digital businesses, ambapo tukienda tukiregister biashara yetu pale, inamaanisha vibali vingine vyote tunavipata kwa wakati mmoja. Wewe chukulia mtu ambaye anafanya biashara mtandaoni, si ndio? Hana duka, hana sehemu yoyote. Ukienda BRELA atakwambia nataka mkataba wa pango. Mimi sihitaji pango. Sihitaji pango, nafanya biashara yangu, sihitaji pango. Biashara, pango langu ni ile website. Sasa na register vipi hiyo biashara? Umeona? Kwa hivyo ndio maana nasema tuko tofauti sana. Ni kama vile mmegundua mnyama mpya. Sasa huyo mnyama unamweka kwenye classification gani? Sio simba, sio chui, sio samaki, sio ndege. Anafanya vitu vyote, anapaa, anakimbia na anaogelea. Sasa huyo ni mnyama, mtamuita nini? Ndio sisi tu, ndio tatizo letu sisi biashara za kidijitali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.